Wetu. Itoshe kusema tu kwamba safari hii wengi wameenda kwenye viti maalum, lakini nataka niwapongeze wote ambao walikwenda kwenye majimbo, tuwapigie makofi. Tuwapigie nini? Miaka 40 iliyopita mimi kama mama niligombea kwenye jimbo, tulikuwa wachache sana, na kwa sababu tulikuwa wachache nilipita peke yangu kwenye jimbo Tanzania nzima. Lakini nataka niwaeleze umuhimu wa kwenda kwenye majimbo. Pamoja na kwamba nilikuwa peke yangu, tuligombea watu 49 na nikawa wa pili. Chama kilikuwa kimoja, jembe na nyumba, nikashinda. Nilipewa jembe kwa sababu wanawake waliokuwa kwenye halmashauri kuu ya taifa waliamini wanawake wote tuliokuwa tumejitokeza tupewe majembe. Nikapewa jembe nikapita, na nilipata kura nyingi kuliko mbunge yoyote katika bunge lile. Sisemi kwa kujigamba, ni kwa kusikitika. Mwaka 82 nikaingia kwenye halmashauri kuu ya taifa. 83 nikachaguliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake. Tukaona wakati ule wabunge wakikaa kama bunge wanachagua wabunge viti maalum. Walikuwa wanatokana na jumuiya tano: wazazi, vijana, wanawake, washirika na UWT. Sawa? Tunapochaguliwa sisi na wa mkoa, mbunge mmoja kutoka kila mkoa, tunakaa tunawachagua. Tukaangalia kwenye Umoja wa Wanawake, kamati ya utekelezaji, tukisaidiwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wakafuta vile viti vingine vya jumuiya zingine, ikabaki jumuiya hii, ndipo vikaundwa hivi viti vinaitwa viti maalum. Hivi viti maalum tulivijenga tukidhani kwamba mtahamasika baada ya muda, na baada ya muda mnaendelea, mnapata uzoefu, kwa hiyo kwenye bunge mngekuwa wengi. Lakini mpaka uchaguzi uliopita wabunge wa majimbo walikuwa 9%. Kwa hiyo nawapongeza wanawake wote waliokwenda kwenye majimbo bila kujali matokeo yaliyotokea. Naomba tuwapongeze. Ndugu zangu, nafasi zote za majimbo zilikuwa wazi na bado zilikuwa wazi. Kwa hiyo mtu yoyote aliyekwenda kwenye jimbo hakuingilia jimbo la mtu, alikuwa kama mgombea mpya, maana majimbo yote yako. Lakini tumekuwa na tabia ya kuogopa kwamba jimbo la fulani hakuna. CCM oye! Kwa hiyo mimi ninawapongezeni nyinyi mliojitokeza. Ninawahimiza uchaguzi wa 20 nitakuwa 25. Nyinyi wote mngeenda kwenye majimbo, naamini asilimia ingepanda kutoka 9 kwenda hata 40. CCM oye! Kwa hiyo ninawaomba UWT tufanye kazi ya ziada ya kuhamasisha.